Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jijiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa niko na msanii wetu ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona kwenye mic za Kaka Jambazi TV. Tutakwenda kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na shughuli zake za kimuziki na ni rapa mkali sana huyu jamaa. Tutakwenda kumuuliza maswali mengi na kuomba get ready kabisa, subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV na kufollow page zetu ya Instagram. So niaje?
Fresh.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Nakuona baba umetupia umewaka sana.
Tupo mzee kama
Kwa wasiokujua labda wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
kwa majina naitwa Sharo Classic Goldman, my bling bling, Mr Vibe, perfect rapper.
Yeah. Kwa nini majina mengi sana kama hivyo? AKA nyingi sana.
Ndio jinsi nilivyo, mimi naitwa Goldman.
Goldman.
Goldman tena Sharo Classic. Sharo Classic Unyamwezi. As you can see.
Au sio? Eh?
Unyamwezi nini unyama, ma bling bling, kila vitu hivyo mkononi nini.
Au sio?
So Mr Vibe kwa sababu kama ushafuatilia show zangu the way na perform, actually majina mengi sikujipa mwenyewe, nilipewa na watu.
Eh, vibe sana. Ndio.
Mr Vibe nilipewa na watu kutoka tu nikiperform. Inaga always vibe.
Umeiteka sana hapa kwenu hapa New York, Buffalo.
Yes.
Wanakuita king wa hapa kabisa. Eh, ni kweli au vipi?
Sharo Classic. Naitwa Perfect Rapper. Maana perfect rapper unajua ni yule mtu ambaye ukiniita perfect rapper, ukiniona unakuwa unaona mtu ambaye anajua, anajua sana.
Ndio.
Unaona kitu ambacho kiko perfect.
Eh?
Mimi nikifanya nafanya. Na ndio maana wengine wanakuja lakini hawezi kufanya kama mimi.
Sharo.
Japokuwa anajitahidi lakini hawezi kufanya kama mimi.
Ah.
So mimi waga nakaa nawaangalia, na ndio maana wanaita perfect rapper kwa sababu nikifanya nafanya na hakuna ambaye anaweza kufanya kama mimi.
Yes, napa natembelea kwenye YouTube yako sasa hivi.
Yes.
So okay, turudi kwenye upande wako wa mziki. Mziki ulioanzia wapi ndugu yangu?
Yes. So mziki actually, mziki unaanza toka Afrika, toka Afrika kitambo bado mdogo.
Ndio.
So historia kwa kifupi ni kwamba mimi nilianza kama mwimbaji wa bolingo. Nilikuwa naimba bolingo, yani kuimba zile miziki za Kongo zile makundi yale.
Ndio. Yes.
Nilikuimba bolingo, baada ya hapo nikawa dancer, nikafanya bolingo, you know. Then kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikajikuta tu naanza kuimba. Naanza kuimba tu nyimbo za watu, then nikaanza kuandika za kwangu. Nilikuwa naimba tu kwanza, sikuwa na rap kipindi hicho.
Ndio. Yes.
Ma 2014 ile nilikuwa namsikiliza sana Stamina. Alafu nikatokea kupenda rap.
Yes.
Kuanzia hapo ndo nikaanza safari ya kurap. So nilianza toka mdogo.
Okay. Yes, ulisema kwamba ulianza kwanza kwenye kundi mpaka ukafikia ulianza kundi bolingo nini. So kitu gani ambacho kilichokufanya ubadilike, yani utoke kwenye bolingo mpaka ukaamua kuwa rapa? Kwa sababu umefanya utofauti hapo na changes fulani.
Yes. Unajua mziki kipindi nafanya bolingo nilikuwa bado mdogo.
Ndio.
Nilikuwa napenda mziki. Lakini sijajua nini ambacho like kipaji changu ni kipi, like nini ambacho naweza kufanya, kipaji yeye natakiwa kufanya, kipaji changu ni kipi?
Unatakiwa kufanya ndio. Unafanya tu, unajua ni kuimba, unajua wewe mimi ni mwimbaji kuimba.
Nafanya tu kwa sababu napenda, mimi ni mwimbaji, napenda kuimba.
Yeah, lakini haujui upo wengo gani.
Sijui niko engo gani.
Aha.
So nikawa naimba bolingo nini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unakuwa sio unajipata, unajigundua kumbe mimi nafanya kitu fulani. Ndio maana ilivyotokea nikatoka kwa bolingo, nikaanza kufanya nyimbo zangu mimi mwenyewe, naandika nyimbo zangu mwenyewe za kuimba.
Ndio.
Alafu ikatokea nikaanza kupenda rap. Nikachukia kuimba na nikaanza kurap. Moja kwa moja nikaanza kurap na mpaka leo na rap.
So unakumbuka kundi lako la kwanza kabisa wewe kuingia kipindi unaanza mziki bolingo, kama ulivyosema ulikuwa kwenye kundi gani ambalo ulianzaga nayo?
Okay, Bolingo tulikuwa na kundi dogo ambalo lilikuwa simamiwa na Benja Estiko. You know Benjo alikuwa anaitwa Benjo. So huyo jamaa alikuwa anaimba kwa Etoile du Camp.
Ndio.
Nafikiri watu wengi ambao wanatoka Kempa wanaweza kujua Etoile du Camp.
Yeah.
Ilikuwa ni kundi bendi fulani ambayo ilikuwa kuchini kule.
Yeah. Ilikuwa maarufu sana, yes.
Hey, unaona Etoile du Camp. Then nikaingiaga pia mu Etoile du Camp na mimi pia nilikuwa mwimbaji Etoile du Camp pia.
Hongera sana.
Unaona? Asante. So ilikuwa ni hivyo kwa tulianziaga huko mpaka tukaja hivyo, yeah.
Okay, unajua marapa wengi sana hivi collaboration gani ambayo ushawahi kuifanya hapa Marekani ambayo ikatikisa sana na ngoma ambayo ilikufanya ukajulikana sana hapa kwa nyumbani, kwa sababu kule ulikuwa na kijiji chako, unajua mtu akibadilisha maeneo huwa anatengeneza na watu fan base wengine wapya.
Yes. Yes.
So nyimbo gani ambayo unahisi kwamba ilikupeleka sana mjini mpaka ukaanza kupata hizo shows na mbalimbali kama hivyo mpaka ukaitwa Mr Perfect rapper nini na mavibe?
Okay. Okay. So nyimbo actually sijawahi kufanya collab ya kumshirikisha mtu, lakini nishawahi kushirikishwa, you know.
Naam. Naam.
So na kutokea mpaka ikaenda hivyo nikaanza kuitwa kufanya performance sehemu tofauti tofauti, ni kutokana kwamba Nilikuwa nafanya mziki, so pale kwetu Syracuse nilikuwa nakubalika.
Ndio.
So chochote kitakachotokea pale lazima waniite, yo, njoo hivi na hivi. So ilitokeaga kulikujaga nani, Harmonize.
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka 2021. Harmonize alikuja, alivyokuja hilo tenda, huyo jamaa ambaye alimleta Harmonize pale alinitafutaga Instagram, alionaga nyimbo yangu ambayo inaitwa Woza, akaweza kunicheki, yo, vipi, fresh fresh, Harmonize anakuja nini, nataka ufungue kwa sababu ya nyimbo zako na nimekuelewa, umeelewa sijui.
Yes.
So ilivyokuwa hivyo, Harmonize alivyokuja, actually kulikuwa wengi ambao wanafungua, lakini wakanipanga mimi, yani mimi nikimaliza kufungua alafu Harmonize ndo akaja.
Ndio.
So nilivyoendaga pale nika perform, ilikuwa ni unyama sana.
Shout out sana.
So kuanzia pale ndo watu wasemaga, ah, kumbe udogo anaweza.
Yes.
Ndo nikawa naitwa sasa na ni tofauti tofauti kwenda kuperform kutokana na hiyo show. Yes.
Yes, nitaka niipe shout out sana nani Woza kwa kumpeleka jamaa, kumfikisha mahali fulani hivi, kwa kumpa daraja na mpaka sasa hivi anapata mambo mengi sana. So tutaki kuongelea kuhusiana na mziki wa hapa. Mziki unauonaje mpaka sasa hivi baada ya kuanza mziki hapa na hivyo mashows unapata?
Okay.
Mziki unauonaje, mziki kama mziki?
Mziki upo vizuri, mziki upo vizuri, unaenda vizuri, sema tu kuna kipindi unakuwa kama unakuja juu, alafu sometimes tena kama unashuka. So mziki unaenda vizuri, lakini tu ni vile kwamba sisi wasanii kidogo tunakuwa hatujajipata vizuri. Kujipata nataka kusema nini? Unajua sasa hivi waimbaji ni wachache lakini wasanii ni wengi. Nikisema hivyo nataka kusema kwamba watu ambao wanajua kuimba ni wachache, lakini ambao wanafanya tu ili afanye tu ni wengi sana.
Ni wachache. Wazamiaji ni wengi.
Ndo hawa madogodogo naona sita wa mention, lakini ni wengi sana.
Inabidi wataje ndugu yangu.
Lakini sisi siwezi kuwataja.
Ndugu yangu, inabidi wataje, mashabiki wanataka kujua.
Unaona, kuna watu ambao wanani wakina ule jamaa, wakina jamaa fulani wa Georgia kule,
Na ni Bin Justin.
hao wote hao wako na fan base wanafanya, lakini ni wasanii, sio waimbaji.
Sio waimbaji.
Unaona,
Hebu tufafanulie kwanza kuhusiana na ni wasanii lakini sio waimbaji.
sio waimbaji.
Ukiwa na maana gani?
Unamjua Ray Chris?
Namjua Ray Chris, yes. Mr.
Sikiliza nyimbo ya Ray Chris.
Losing You.
Yes, sikiliza nyimbo ya Ray Chris. Sikiliza nyimbo ya Loja. Sikiliza nipapa Saper. Sikiliza Chidi Boy. Sikiliza hata Avri. Wale majamaa wanaimba.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Wanaimba. Ukija sasa kwa kina Bin Justin, Wasijo Classic, wakina sijui nani, wale ni wasanii, sio waimbaji, hawajui kuimba.
Ndio.
Wanafanya tu kwa sababu wanapenda mziki, wanahisi nao wanaweza kufanya mziki.
Lakini unaweza ukawashauri nini kwa wao ambao hawajui kuimba kabisa?
Hawajui mziki, hawajui kuimba. Wafanye mazoezi sana, wafanye mazoezi sana na wasiharibu hela sana. Waangalie ambacho kinawafaa zaidi. Lakini kama wanapenda mziki, wakutane na watu ambao wanajua, wafanye mazoezi. Wasanii ni wengi sana hapa.
Hebu pandisha mic kidogo juu.
But okay, sorry.
Sio
Wafanye mazoezi sana, wafanye mazoezi sana, lakini ni wasanii, sio waimbaji. Na hata wewe ni msanii bro, hata Muzanguo ni msanii.
Okay.
Msanii ni yoyote yule ambaye yuko na fani fulani.
Ndio.
Lakini kuna utofauti wa msanii na mwimbaji.
Na uimbaji kwa wale wengine.
Sisi ndo waimbaji sisi. Wale ni wasanii, wengine ndo waimbaji.
Okay. So tukirudi hapa hapo kwenye swala la mziki, nafikiri unamfahamu msanii ambaye anaitwa Nanare. Kuna issue ambayo ilikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii bwana, ya kuvamiwa kwenye interview kama hivi tunafanya mahojiano. Kitendo kama kile ulikichukuliaje kwa mwenzako, inamtokea msanii mwenzako?
Unajua ina depend situation kama ile, sijafuatilia sana.
Ndio.
Lakini nilionaga clip ambayo wewe uliweza kuposti ETV ya Kaka Jambazi.
Ndio.
Nilionaga clip at some point ni utoto.
Ndio.
At some point ni utoto, usenge kama yule jamaa Nanare ndo yule msanii, sivyo?
Ndio, ndio.
Yes. Yule jamaa siwezi kumlaumu, ila yule jamaa aliyemvamia yule jamaa ni msenge.
Kisa mwanamke baba.
Yule kisa mwanamke. Nagombania mwanamke sio mke wako mwanangu, nagombaniaje mwanamke? Unaona bana? So sina mengi ya kuongelea kuhusiana na hiyo issue, lakini utoto ni mwingi.
Hivi wewe ushawahi kugombania mwanamke ndugu yangu?
Siwezi kugombania mwanamke.
Uwezi.
Inatofautiana. Naweza kugombania mke wangu.
Mke wako lakini sio mwanamke.
Siwezi kugombania demu wangu.
Ya, wewe ndugu
So mimi sioni ubaya kwa sababu sina mademu, sina demu yoyote.
una uhakika ndugu yangu?
Mungu ni mwema sana.
Uhakika upo.
Hivi tukiangalia call zako nne za mwisho hapa kwenye simu yako.
Achana na call kwanza.
Ah, ngoja. Hebu tukiangalia kwanza kwenye call zako za mwisho nne za mwisho hapa tutakuta nani na nani na nani ambao wamekutafuta.
Hamna.
Anasema kwamba yeye hana mademu.
Sina mademu.
Sawa.
Sina mademu.
Hebu tuoneshe ushahidi, hebu tuoneshe ushahidi tu. Nataka nione call zako tano za mwisho.
Tano za mwisho.
Yeah.
Simu imezima, simu imezima.
Ah, ndugu yangu.
Simu imezima. Simu imezima.
Eh.
Simu imezima.
Simu imezima.
Yes man.
Ah, ndugu yangu.
Ha?
Ah, mbona unatupiga hapo?
Hamna. Hamna.
Ah, ndugu yangu, hebu basi tuone ushahidi kama simu yako kweli imezima.
Ah, huko hamna kitu.
Hebu tuoneshe basi simu yako basi popote ilipo. Tunataka tuone tu ushahidi kwamba kweli simu imezima. Safi. Nataka nione zile call za mwisho zile.
Unajua huu muziki afu marapa unajua hatuko wengi sana Marekani.
Ah, ndugu yangu, mbona unakimbia sana kwenye hiyo swala?
Marapa hatuko wengi sana Marekani.
Ah, ndugu yangu, tupo hapo kwenye mahusiano, alafu tupo kwenye simu hapo. Okay, so kwenye career yako ya muziki una mpango labda wa kuweka EP, album au nini?
Actually na magoma mengi, lakini sijawa na mpango wa kuachia EP wala album kutokana na kwamba unajua muziki unafanya muziki.
Ehe.
Muziki kuachia EP sio uachie EP tu. Utakuja ukaachia EP afu ukasikiliza wewe na mdogo wako tu mwanangu.
Au sio?
Yes, alafu muziki ni investment. Una invest, unawekeza hela.
Ndio.
Umeelewa? Huwezi kufanya kitu ili kiwe na views tatu. So, ninachokifanya sasa hivi ni kujitafuta kwanza, niweze kujipata, niwe na ndo anitaga nini, niwe na fan base kubwa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Alafu itafikia stage nitafanya EP. Unajua watu wengi wanafanya EP tu kutokana na ulimbukeni.
Ndio.
Wanafanya tu ili kwa sababu ameona Diamond amefanya, kama leo Harmonize ameachia album, ameona hivyo na anaona aachie album, aachie EP.
Na yeye anataka kufanya hivyo hivyo. Ndio.
Mwisho wa siku unakuja kuta hazifikishi popote.
Ndio.
And kitu kama EP, album, waga ni heshima mwanamuziki.
Ndio.
Ni heshima kwa mwanamuziki. So unapotoa EP, album ni kitu kikubwa. Unakifanya kwa kubwa.
Ndio.
Sasa siwezi kufanya tu nionekana mimi na nyimbo 10 pale.
Ndio.
Hamna mwanangu.
So okay, kwa collaborations unategemea na unatarajia labda kufanya collaboration na nani?
Kwa sasa hivi sijawa na yoyote ambaye nishamfikiria kuhusu collaboration. Actually kuna nani, ni mimi na Loja, sijui kama nampata Loja. Ni mimi na Loja ndo tunaandaa kazi.
Ndio.
Then alafu kuna kazi ambayo inakuja mimi na Stone Wizzy, you know.
Ndio. Ndio.
And nafikiri ndo hizo mbili. Soon zitakuwa nje.
Zitakuwa ni video au audio moja kwa moja?
Video na audio.
Okay, zote mbili.
Video na audio vyote, yeah.
Na kuna baadhi ya maneno nishasikia fununu fununu kwa watu wanasema kwamba kama unamuigaigia sana Stone Wiz na vile vile mnavutana kwenye collaboration, imekuwaje hapo kwenye mfanano wa wengine wanadai kwamba anakuandikia, wengine wanadai kwamba ni vitu vyake hivyo ambavyo anakutungia afa anakutumia tu. Hebu tuweke kwanza wazi kuhusiana na hilo swala.
Hamna, mimi Stone hajawahi kunitumia nyimbo na hajawahi kuniandikia nyimbo.
Ndio.
Waga naandika mwenyewe na nafanya. Naweza kuonesha hapa mwanangu.
Ndio.
You know, hii hapa ni document, nyimbo zote hizi.
Ndio.
Hii ni nyimbo hapa haijatoka, right?
Ndio. Naona.
Hii hapa nyimbo haijatoka, hii hapa. Verse ya kwanza unaona hii hapa.
Yeah, naona.
Nyimbo hizi zote ni nyimbo hizi hapa. Naandika mwenyewe hizi zote hapa. Ni nyimbo hizi.
Ndio.
Kuna ambazo zitatoka na ambazo hazijatoka hapa.
Ndio.
You know, nikiingia kwa Stone, ukiangalia tu Stone Wiz hapa ni chat naye tu mida saa 9 hapa ni chat naye.
Ndio.
Ukiangalia hapo achana hiyo picha.
Ah, ndugu yangu, mbona
Lakini ukiangalia hapa huwezi kuta nani ya nyimbo yoyote. So tuna nini?
mbona umekuna
Achana hiyo picha.
Ah, niachane hiyo picha.
Achana hiyo picha.
Hiyo picha na nini ndugu yangu?
Achana hiyo picha. Achana hiyo picha. Na mpango kwenda Tanzania. So ndo hivyo vitu.
Hiyo picha na Tanzania vinahusiana nini labda?
Hii picha ya Tanzania.
Labda neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama hapa kuhusiana na muziki wako na career yako.
Neno la mwisho ni kwamba nina vitu vingi vinakuja. Ngoma nyingi sana zinakuja. You know, soon nitaanza kuachia, as you guys know. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu, nilivyokuwa kimya kwa muda mrefu nikaachia double release ambao kuna Nyonga na kuna Zungusha, zipo hewani kwa muda kama wa miezi miwili sasa hivi.
Ndio.
So soon nategemea kuachia ngoma nyingine ambazo zitakuwa tofauti na jinsi mmenizoea kabisa, yani tofauti.
Kwa hiyo unakuja kitofauti zaidi.
Kitofauti. Nataka nionyeshe kama kweli mimi ni perfect rapper. Naweza kwenda popote.
Ah, sio?
Uhakika ndugu yangu.
Alright. So ni 42101 hapa The Golden Voice, na kama unavyoona hapa alikuwa na Perfect, na nafikiri amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, na alikuwa na mambo mengi ya kuongea kulingana na muda, na unaona watu wanaanza kumuita sijui ni manager wake.
Yes.
Ndugu yangu, unaona anatembea tembea na manager nini eh?
Mungu ni mwema sana.
Maisha ni mazuri.
Mungu ni mwema.
Naona Kumsubiri jamaa yuko chap chap sana. So labda hongera sana na nimeshukuru sana kwa kukutana na wewe. Ingawa kuonana kwako ni adimu sana, kukuona kupata ni adimu sana.
Asante sana.
So mambo mengi, eh?
Mungu, yes.
Sa yeah, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Sina la ziada. Chao chao.